Sasa kuna kitu kinaitwa wisdom teeth ama meno ya mwisho kabisa ambayo yanaota kuanzia miaka 17. Hili ni lile jino la mwisho kabisa ambalo tunasema kwamba linakuwa ni la tatu, haya meno ya kutafunia, ambayo mara nyingi sana jino hili huwa linakuwa na changamoto nyingi sana ambazo linakuwa nayo, na sababu kubwa ni kwa sababu linakuwa limetoka wakati ambapo meno mengine kwanza yapo, halafu la pili linakuwa ni kubwa, kwa hiyo halitoki kama vile ambavyo inatakiwa litoke. Sasa kuna mtihani mkubwa kwa wale ambao huwa hawayatoi haya meno, na in fact kama pia likiwa limekuja limeota vibaya, mara nyingi huwa wanapata kwanza halioti vizuri, lakini pili wanapata nyama inakuwa inaota kwa pale juu. Sasa ile nyama ama fizi mara nyingi huwa inang'atwa na jino la juu, na hicho kinasababisha maumivu. Sasa solution ya hili jino wengi huwa wana debate, je, tukate nyama ama tuling'oe? Sasa mimi nitakueleza kitaalamu kabisa. Kitaalamu ni kwamba unapoling'oa hili jino ni kwamba unaupa mwili nafasi ya kukomandi ile fizi iliyokuwa imeota pale juu isiote tena. Lakini unapokata kile kinyama, manake ni kwamba mwili utakuwa bado unafanya au bado zile cells zitakuwa zina develop, mwisho wa siku inaota upya au inaota tena. Kwa hiyo solution nzuri ni lipi? Solution nzuri ni ng'oa hilo jino. Ng'oa hilo jino na ulitoe. Ukishalitoa maana yake unakuwa umepona, umekaa vizuri. Wenzetu wa Ulaya na mataifa mengine yaliyoendelea yenyewe yalishajua mapema tu. Mtoto anapofikisha miaka 17 huwa wana miaka 17, 18 au linapota tu ile jino huwa wanatoa. Lakini na sisi tunakwenda huko. Sisi tujitahidi tuweze kuyatoa haya meno.